Hizi ni miongoni mwa zana zilizotumika katika kugombania uhuru wa Msumbiji. Mahali hapa ni sehemu iliyohifadhi kumbukumbu ya mahali walipozikwa mashujaa ambao walipambana kuhakikisha Msumbiji inakuwa huru, ambayo uhuru wake umepatikana miaka 40 iliyopita. Wamezikwa hapa mashujaa kadhaa wakiwemo Eduardo Mondlane na Samora Machel ambao ndio wanagubika ama wanaitengeneza historia ya Msumbiji, pamoja na mashujaa wengine takriban 20 ambao wamehifadhiwa hapa.
Zoezi kuu kwa eneo hili la mashujaa wa kupigania uhuru ilikuwa ni kwa viongozi mbalimbali walioalikwa katika sherehe hizi za miaka 40 ya uhuru wa Msumbiji kuweka mashada ya maua ndani ya jengo la mashujaa lililopo katika uwanja huo mjini Maputo. Zoezi limeongozwa na Rais wa Msumbiji, Mheshimiwa Filipe Nyusi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na mkewe Mama Salma Kikwete ni miongoni mwa marais kadhaa wa Afrika waliofika nchini Msumbiji kuhudhuria maadhimisho haya. Pamoja na Rais Kikwete, ujumbe wa Tanzania pia umewajumuisha Rais mstaafu awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, mawaziri Mheshimiwa George Mkuchika kutoka ofisi ya Rais Utawala Bora na Mheshimiwa Ali Juma Shamuhuna, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Pia wamehudhuria wakuu wa mikoa ya Tanzania inayopakana na Msumbiji ambao ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Said Mwambungu na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego. Taifa hili la Msumbiji sio tu ni marafiki wa Tanzania bali pia ni majirani na ndugu wa kweli. Ni taifa ambalo lilipata uhuru wake mwaka 1975 huku Tanzania ikiwa imetoa mchango mkubwa kufanikisha kupatikana kwa uhuru huo kutoka mikononi mwa Wareno. Hivyo wananchi wa Msumbiji wanaadhimisha miaka 40 tangu wapate uhuru. Kamwe hawawezi kuisahau Tanzania, na wapo wengi wao ambao wanazungumza Kiswahili walichojifunza Tanzania wakati wa kupigania ukombozi, wakiwemo marais wao Hadi huyu wa sasa Rais Filipe Nyusi ambaye ni mzungumzaji mzuri wa Kiswahili. Lakini hapa msikilize japo kidogo mmoja wa wananchi wa Msumbiji.
Miaka 40 na uhuru, urafiki tu, urafiki tu pamoja Tanzania na Msumbiji, eh? Pamoja. Mfurahi sana, mfurahia sana sana.
Shughuli kuu kwa siku hii ilikuwa ni sherehe yenyewe ya uhuru iliyofanyika mjini Maputo katika uwanja wa Machava.
Moçambique! Assim isso! Bandeiras para o céu! Bonito! Aqui atrás também bandeiras para o céu! Família, vamos levantar as bandeiras para o céu!
Mtazamaji, kwa dakika chache, hebu jumuika kuyaona kwa kifupi yaliyojiri katika uwanja wa Machava, ambapo maadhimisho ya miaka 40 ya uhuru wa taifa hili la Msumbiji, rafiki mkubwa wa Tanzania, jirani na ndugu wa kweli, yamefanyika, yakianza na tukio la Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi kuwasha mwenge wa uhuru wa Msumbiji, gwaride na maonesho mengine ya vikosi vya majeshi ya ulinzi na usalama.
A nossa chama, a nossa unidade, a nossa
Kabla ya risala iliyosomwa na watoto na hotuba ya Rais Filipe Nyusi, maadhimisho yakahitimishwa na maandamano ya wananchi kutoka majimbo mbalimbali ya Msumbiji wakiwa na mabango yao. Baada ya kukamilika kwa maadhimisho haya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akaipongeza Msumbiji kwa kutimiza miaka 40 na kuitakia kila la heri.
Kwa kweli tunawapongeza sana kwa ndugu zetu wa kutimiza miaka 40 wakiwa bado ni wamoja. Wamepitia katika changamoto nyingi, lakini mambo yanakwenda vizuri. Kwa tuwatakie kila la heri. Na sauti ujumbe wa rais wa mazungumzo, kuwasiliana na wenzao na kuzungumza nao vizuri ni jambo ambalo linalotia moyo. Kwa tuwatakie kila la heri. Mambo yanakwenda vizuri, nadhani tunakwenda vizuri zaidi.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri kwa kifupi katika maadhimisho ya miaka 40 ya uhuru wa Jamhuri ya Msumbiji. Mimi ni Gerson Msigwa.